Has
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV, HBTV.
12389 wherever you are. Tanzania hapa kwetu BSM Tanzania iko hivi. 89 wherever you are. Bwana mwana HBTV, asante kwa kuendelea kukaa karibu nami HB HAS BILLION, na leo nakuletea information ambayo huenda hujaisikia na haijasikika kwenye vyombo vya habari, sijaiona of course hata mimi mwenyewe, lakini kutokana na source ambayo nimeipata sasa hivi na kuwa na nguvu ya kuweza kuambia kile ambacho nakileta kwa ajili yako. Iko hivi. Baraza la Sanaa Tanzania, anazungumzia BASATA BASATA, jana ilikuwa ni Julai tarehe 26, liliweza kumzuia mwanamuziki Diamond Platnumz kwenda kufanya show yake nje ya nchi, na alikuwa tayari yuko uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, na hii imetokana na sababu kuwa msanii huyo hakuwa na kibali cha kuelekea huko. BASATA wamesema kuwa kwa sasa hivi kuna utaratibu mpya ambao msanii atatakiwa kuwa anaufanya hasa pale ambapo atakuwa anahitajika kwenda kufanya show nje ya nchi, na ni lazima apitie kwa BASATA ili waweze kumpatia kibali, na kisha akirudi pia atatakiwa kuripoti kwao ya kuwa ameweza kurejea. BASATA wameweza kusema kuwa wamemzuia Diamond Platnumz na wanataka iwe ni fundisho kwa wasanii wote wengine wale ambao wamekuwa wakienda nje bila kufuata utaratibu ambao wanakuwa wameuelezea. HB HAS BILLION, inabidi kupe feedback tu ya kuwa Diamond Platnumz wakati kwa mara ya mwisho anaweza kutoka kuperform show yake nchini Marekani, alikuja kwa sababu ya emergency tu, kwa sababu ya ile sherehe ambayo Zamaradi Mketema alikuwa anaiendesha na asingeweza kuacha of course, kwa sababu Zamaradi ni moja kati ya watu ambao ni wakubwa sana ndani ya ni Wasafi TV kama inavyopatikana kwenye vingamzi vyote. Zamaradi amekuwa ni mpishi mzuri wa vipindi vya Wasafi TV na pia amekuwa ni sehemu ya watangazaji wa Wasafi TV ambaye kwa sasa hivi amekuwa ni mhimili mkubwa sana kwenye maisha ya Diamond Platnumz. So inakuwa ni ngumu sana kwake yeye kuweza kushindwa kutoka ama kwa Diamond Platnumz kuweza kushindwa kutoka nchini Marekani kuja kwa ajili ya kusherehekea kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na hapo ndipo mambo yameweza kujitokeza pale alipohitaji kwenda siku ya jana kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine za show ambazo zilikuwa zinaelekea nchini Marekani. Yana show yake ambayo ilikuwa ametoka kuiperform kwa mara ya mwisho kabisa, zikiwa ni kama siku tatu ambazo zimepita. Of course leo si siku ya Ijumaa jamani. Yes, ilikuwa ni siku ya Jumanne ndo aliweza kufanya hii performance. Alikuwa ameifanya sehemu ambayo inajulikana kwa jina la Houston nchini Marekani, na baada ya hapo pia alikuwa anaelekea sehemu nyingine kwa ajili ya performance nyingine zaidi. Cha kufanya tu kwa ajili ya updates zingine juu ya hili jambo, ili uweze kujipatia kile ambacho itakuwa kinaendelea katika hili, bonyeza tu sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kitajitokeza, ili niwe moja kati ya watu ambao nitakuwa ninakupatia habari zenye ujazo zaidi hapa ndani ya HBTV 12827 amount.
I wanna let you go. I wanna let you go.
Ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV Tanzania, tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV, HBTV.